Biblia inaniambia hakuna mahali kuna uhusiano wa shetani na Mungu mahali wanakula meza moja.
Giza na nuru.
Iko.
Hakuna.
Iko.
Hamna.
Wanangu, tafuteni Yesu na neno lake, msitafute miujiza.
Amen.
Na Mungu atakuonekania.
Amen.
Hebu nikwambie kitu mpendwa, ukawa kama vile services za tumbo yako unasisafu, ndivyo unaweza safu Mungu mbinguni, unaingia direct. Kama vile tu unaweza safu your stomach. Breakfast unaipatia inanyamaza, lunch unaipatia inanyamaza, supper unaipatia inanyamaza. Na kuambia mbinguni unaingia direct. Na kuna mtu alikuwa na hiyo siri, jina lake Danieli. Danieli aliona mambo imeharibika na akasema, mimi na Mungu wangu I cannot change. Asubuhi nitaomba, saa 7 nitaomba, jioni nitaomba, wanipinge nitaomba, kuwe nini nitaomba, wageuze desturi na mila nitaomba.
Hallelujah. Amen. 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 Kabisa. Hallelujah. Amen. Aliomba.
Nataka kukwambia leo, shetani apende asipende, tutaomba.
Amen.
Anatuwasia mema. Wapendwa, usiku wa leo sinione nikikuja kuchelewa sema mtumishi alikuwa wapi? Wachana na hiyo yako. Sijafunga jicho. Wapendwa, vita ni vingi. Simameni munitwike na maombi. The way road ninainua roho wa kuomba na kutafuta mema. The way na mimi ninatafutwa. Ninapatikana katika ulimwengu wa giza, kwamba wanaona huyo mama huyo huyo huyo. Huyo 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 huyo. Hello. Nina mambo niliyo nayo. Kuna watu nimewajua wamekuwa tunapigana. Hata nilikuwa sitambui, lakini mbingu zimekuja kuniambia ukumbuki siku fulani kuna sauti ilinena hivi na hivi. Ukumbuki wakati fulani mtu fulani aliongea hivi na hivi. Alikuwa anasema wewe. Nikaamuka kama mtu ameamuka, alikuwa amelala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo haijalishi wanaenda kwa miungu, wanasujudu kwa miungu usiku na mchana, tutamwabudu Mungu katika roho na nini?
Na kweli.
Na kweli.
Amen.
Haijalishi wanatuma vivumba macho, wanatumia nini, ndimi zao, twatamka moto, tamka moto, moto ndimi zao, moto ndimi zao.
Moto. Moto.
Tamka kabisa hiyo miungu, moto, moto, moto wa Yesu uteketeze miungu ya mashetani kwa ujasiri.
Moto. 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 Moto.
Nenda twende, tamka moto mahali wananena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila roho ya kuzimu, ya mauti, ya magonjwa, ya ufukara, ya mvua, ya mashetani, nguvu za giza, za upinzani, katika jina.
Kwa midomo ya madawa. Moto. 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 Yesu Kristo.
Sande wanangu, nawapenda kwa kuwa nyinyi wanajeshi wazuri.
Amen.
Wewe ni mwanajeshi kamili na ninakupenda. Mungu akutie nguvu na akuweke alama ya mbinguni.
Amen.
Tunaelekea mbinguni.
Amen.
Hatuendi kama ile ya Mackenzie, lakini twaenda ile tuliambiwa na Yesu.
Ile ni shortcut.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka kukuambia, moyo wako usiupatie ugonjwa usiyepona. Moyo wako usiupatie ugonjwa. Nimekuja kukutibu. Najua kuna watu wako hapa walali. Najua kuna watu wako hapa hata mashida imewasonga mpaka wanaona blackout. Wamefika kiwango cha kwamba hata hawana imani tena. Lakini nataka kukwambia Mungu aliyekuamsha anakujua, amekuita na jina lako morning hours. Fulani, Akasema, Bwana niko, ukainuka kwa kitanda yako. Jina lako limeapia kwa kiti cha enzi.
Amen.
Na ndio maana unaona umekuja hapa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli.
Na kweli.
Na hata kukinyesha anataka kuona watu kweli wataniabudu leo. Nimeshangaa jana niliona clip moja imetolewa kule Shakahola. Watu sijui kama walikuwa watu 7 kwa shimo moja. Na hawakuoza. Yaani walifanya tu kukauka. Lakini hawakumwakika nyama. Yaani walikuwa wanashikwa tu kama kuni, wanawekwa kando. Nikaangalia nikasema, jameni, mtu huyu anatolewa kwa hilo shimo. Alikuwa na watoto, alikuwa na bibi, alikuwa na mume, alikuwa na shamba, alikuwa na kila kitu. Lakini kwa sababu ufalme wa giza uko juu sana na umejua Yesu anarudi, unashindana na watu wa Mungu. Saa hii ni wakati wetu wa kuinuka kwa hasira sana. Wa kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi sikuenda kwa mtu.
Maombi.
Lakini wanasema
Hawana pa kujificha.
ako Mombasa, mama mmoja ako Mombasa na mpaka ako State House. Mimi sina umoja na shetani na hakuna mtu ninaveva. Hata nikaishi bila mbele wala nyuma, nitazidi kusema Yesu ni nani. Na wewe uliyetaka tuende pamoja, kimbia uje tukue pamoja katika ulimwengu wa roho, tuwe pamoja.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu tufungulie hapo 24 inayezungumzia kuhusu siku za mwisho, watu watakimbia kimbia huku na huku, watakimbia huku. Mkisikia yuko kule msiende, anzia hapo juu kidogo. Halo, ninajua watu wengi wako kama vipofu, na Mungu awasaidie.
Tunasoma Mathayo 24. Tunaanzia hapo 15. Soma nami. Basi hapo mtakapoliona
Basi hapo mtakapoliona
chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu
Ndipo walipo katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu
vilivyomo ndani ya nyumba.
vilivyomo ndani ya nyumba.
Naomba unipe.
Awesome.
Nao watadanganya wengi. Na ni kweli chukizo la uharibifu utakapoliona limeingia mahali palio patakatifu, hasomai na afahamu.
Somaye na afahamu.
Mimi nataka kuwauliza hivi, surely, surely tuambianeni ukweli. Saa hii niende nikule na shetani, nivae vazi la shetani, niende kwa mganga anipikie ngoma, anivalishe mavazi ya shetani, na nikitoka hapo nije kanisani.
Kuja kanisani. Hilo ni uharibifu, chukizo.
Halo, sijui kama mnanielewa.
Amen.
Tuombeni sana, nchi yetu inahitaji msaada.
Kabisa.
Nchi yetu kwa jumla, si mtu mmoja. Nchi yetu inahitaji msaada. Biblia inaniambia hakuna mahali kuna uhusiano wa shetani na Mungu mahali wanakula meza moja.
Giza na nuru.
Iko.
Hakuna.
Iko.
Hamna.
Na inakuwaje leo hii nivalie mavazi? Kwani mimi ni chameleon?
Una change tu.
Jameni, tuombeeni nchi yetu msamaha. Haleluya.
Amen.
Sisemi uongo, viongozi wetu walioko mbele yetu Mimi sijui wanaelekea wapi, wanatakana kuombewa.
Changanyikiwa.
Na wametuweka kwa shida na Mungu, lakini tusimame imara.
Amen.
Kwa sababu kusema ukweli, mimi nikiangalia kwa mitandao mambo nayaona, naona nchi yetu haina Mungu tena. Yaani inapakwa unajizi. Ni kama Yesu anakengelewa. Hata ukiingia kwa mitandao wanakejeli watumishi wa Mungu kama nini? Wanaongea matope. Wanasema manabii wa wapi, sijui nini, kurukusu, ai machafu. Yesu ameregeshwa msalabani. Na Yesu alisema nini? Hapo msalabani yamekwisha. Hapo msalabani
yamekwisha.
Hapo msalabani
yamekwisha.
Kwa hivyo wewe na mimi tusimame kuombea nchi, kuombea makabila za watu, kuombea taifa letu, kwa sababu taifa letu lina uchafu. Na tusipowaokoa kupitia vita vya kiroho, Yesu anasema vita vyetu si za damu na nini?
Na nyama.
Bali ni za Ni za roho.
roho.
Kwa hivyo itatubidi tuingie deep katika ulimwengu wa kiroho ili tuokoe taifa letu.
Amen.
Inangiza. Sababu mimi nashangaa, Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Nilikuwa mimi nafanya kusikia, sikuwa nimeshawahi kuona, lakini nimeshuhudia. Kama mtu anaweza kwenda kwa miungu, usungumze na miungu na urudi tena uingie kwa nyumba ya Mungu, mahali panaitwa patakatifu. Tangu lini giza na nuru zikatembea pamoja? Unajua hata ile si usiseme si wewe, kwa sababu kiongozi akikonjeka nyote mmekonjeka taifa. Kiongozi akifanikiwa taifa lote limefanikiwa. Maana ya Biblia kutoa wafalme ni kwa sababu ya kutuongoza. Na leader wa nchi. Inua mikono yako. Bwana, tuko mbele zako. Nao unajua siku ya leo ni siku ya Sabato.
Yes.
Neno ni lako na mvua ni lako. Wewe uishie mbinguni mfalme. Hizi mvua za mashetani ondoa.
Nice.
Hizi mvua za kutumwa na wanadamu ondoa.
Nice.
Hizi mifano kama wakati wa Farao ondoa. Yesu unasema hakuna siku utawahi kushindwa. Nasi tumekuja kuchukua neno lako mahali hapa. Kwa jina la Yesu kila roho tunaikemea. Roho ya mashetani tunakemea.
Kemea.
Kwa jina la Yesu kemea.
Kemea.
Kwa jina la Yesu kemea.
Kemea.
Katika jina la Yesu. Wakisikia tukiongea wanatuma vitu vyao kwa jina la Yesu. Paswa uolime. Paswa uolime.
Paswa.
Za kuzimu.
Paswa.
Mashetani.
Paswa.
Kutoka baharini.
Paswa.
Kutoka baharini.
Paswa.
Kutoka barabarani.
Paswa.
Juu ya miti.
Paswa.
Ndani ya misikiti.
Paswa.
Ndani ya makanisa.
Paswa.
Juu ya anga.
Paswa.
Katikati ya bahari.
Paswa.
Twende kabisa.
Paswa.
Katikati ya njia.
Paswa.
Hizo maroho.
Paswa.
Twende kabisa.
Paswa.
Kwa makabila zote.
Paswa.
Kwa makabila zote.
Paswa.
Yesu pasua.
Paswa.
Yesu pasua.
Paswa.
Kila ufalme.
Paswa.
Bwana Yesu.
Paswa.
Baba pasua.
Paswa.
Tunakataa maroho ya kuzimu.
Paswa. Paswa.
Tumevaa silaha.
Paswa.
Yesu tumevaa silaha.
Paswa.
Pasua kabisa.
Paswa.
Pasua kabisa.
Paswa.
Kila mashetani, kila majini, kila ufalme wa giza mahali waliweka.
Paswa. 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 Paswa.
Yesu pita.
Paswa.
Pita na panga za moto.
Paswa.
Panga za moto.
Paswa.
Panga za moto.
Paswa.
Mahali wameketi, mahali wameketi, mahali wanatengeneza miungu zao.
Paswa. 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 Paswa.
Yesu pasua.
Paswa.
Yesu pasua kabisa.
Paswa.
Pasua kabisa, pasua.
Paswa.
Pasua kabisa.
Paswa.
Pasua mizimu.
Paswa.
Pasua mapango.
Paswa.
Pasua bahari.
Paswa.
Pasua kabisa. Kwa nyumba yao.
Paswa.
Hiyo pepo.
Paswa.
Uchawi wa vitambaa.
Paswa.
Uchawi wa vitambaa.
Paswa.
Uchawi wa vitambaa.
Paswa.
Uchawi wa maji.
Paswa.
Uchawi wa macho.
Paswa.
Uchawi wa macho.
Paswa.
Pasua hiyo macho.
Paswa.
Ipasuke kabisa.
Paswa.
Ile power kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Paswa. Power. Pasua.
Power hizo, hizo zote.
Power. Pasua.
Bwana kuamini, amini kabisa.
Pasua. Power.
Na uwe serious.
Fire.
Wewe ni mwanajeshi.
Pasua.
Pasua kabisa.
Pasua.
Pasua kabisa.
Pasua.
Pasua kabisa.
Pasua.
Pasua kila roho.
Pasua.
Pasua kila roho.
Pasua.
Pasua kila connection.
Pasua.
Kila connection ya ufalme wa giza.
Pasua. Pasua.
Ya ufalme wa giza.
Pasua.
Maroho ya kutoka baharini yanayotumwa ni wazee wa mbwa, wazee wa mbwa, wazee wa mbwa.
Pasua. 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 Pasua.
Yesu ua, ua kabisa, pasua kabisa kila spirit, kila spirit mbaya, kila ndoto mbaya.
Pasua. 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 Pasua.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, tumechoka.
Pasua. Pasua. Pasua.
Ni nani huyo?
Pasua.
Twendeni vita, twendeni vita katika
Pasua. Pasua. Jina la Yesu. Wala aliye shambani
Wala aliye shambani
asirudi nyuma kuichukua nguo yake.
asirudi nyuma kuchukua nguo yake.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Bwana ananena maneno mazito sana, anasema tuombe sana hiyo siku, na mimi sikujua. Kumbe ni vitu tulikuwa tuvione.
Vile zinaendelea.
Nakwambia saa hizi zinaendelea.
Kabisa.
Tuombe sana siku hizo, kuomba yani Mungu atusaidie tusiwe na watoto na tusiwe wajawazito.
Yeah.
Kwa sababu kukimbia kwa hiyo siku ni kukali sana. Wapendwa, watu wale hamuna internet, hakuna kitu mmeona. Lakini nataka kukwambia wale watu wanajua taarifa za hii dunia nzima vile iko. Cha ukweli Yesu anarudi.
Kabisa.
Cha ukweli Na huku kwetu nako Afrika kuna maajabu.
Yesu anarudi.
Ninashangaa wiki hii serikali yetu wamepata watu zaidi ya 150 wametoka Uganda wanaenda Ethiopia ili wakakutana na Yesu huko, kiama isiwapate kwao Uganda.
Nenda Ethiopia wasipatikane na kiama. Na hawana vitu vyovyote
Na wameuza vitu vyao vyote wanaenda kwa Yesu
kabisa. Na hawataki kurudi kwao.
Na sasa nataka kuwatangazia nyakati na majira imewaidia. Yesu yu mawinguni. Yesu yu mawinguni, yuaja. Kwa sababu aye mwenyewe ndiye aliongea mambo haya. Akasema nyakati hizo za mwisho zitakapofika, ishara mtakayeiona ndio hii. Ishara mtakayeiona ndio hii. Manabii wa uongo watakuja. Manabii wa uongo watakuja na watadanganya wengi. Mtoto wangu wa kiroho, tafuta Mungu, usitafute miujiza. Watu wanachotwa na nyota za kusimu, ile star ya kusimu. Nyota iliyo nzuri ni Yesu Kristo. Siku ile Yesu alikuwa akizaliwa, nyota ilianguka, ilitoka, iliangaza kwa mamajusi ya mashariki
Amen. Amen. Amen.
na ikaongoza watu mpaka mahali Yesu alikuwa amezaliwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nakutangazia kwa sababu umekuja mahali hapa na ninakutolea unabii kamili. Chukua nyota yako. Chukua nyota yako.
Amen.
Umekuja kumtafuta Yesu.
Amen.
Umekuja kutafuta nani?
Yesu.
Yes.
Na ukitaka ujue huo unabii ni wa ukweli, maandiko inaniambia mamajusi wa mashariki walipotoka kule walitembea na wakaja wakafika nchi ya Israeli mpakani. Wakiingia, Herode mfalme wa Israeli aliyekuwa anamtafuta Yesu amuue. Wakampasha habari, wakamwambia tumemulikiwa na nyota, tukaambiwa amezaliwa mfalme wa wafalme. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani alikuwa anatafutwa? Ni mimi na wewe. Sema nimepokea nyota yangu.
Nimepokea nyota yangu.
Tamka na ujasiri.
Nimepokea nyota yangu.
Tena kwa imani.
Nimepokea nyota yangu.
Pokea nyota yangu.
Nyota si binadamu ati anakuambia anakupatia.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo mwenyewe. Watu waache kudanganya watu wakiwa wanapeana nyota za Freemason, za kuzimu. Watu na namba za kuzimu, namba 5, namba 7, namba 12, namba 10, namba 12. Ni matoleo. Hizo ni namba watu wanachukua.
Namba za mpinga Kristo.
Namba za mpinga Kristo. Wanangu, tafuteni Yesu na neno lake, msitafute miujiza.
Amen.
Na Mungu atakuonekania.
Amen.
Mamajusi wa mashariki walitolewa na nyota kule mchini koloni, na wakatembea wakielekea katika nchi ya Israeli, na nyota iliwaangazia kwa sababu mwenye nyota ni Yesu Kristo. Na walipofika katika mpaka walipokuwa wakisachiwa, Mfalme Herode akasikia kuna watu wamekuja. Akatokezea jue ni kina nani. Nyota ikazima. Na Herode na watu wake wakaandamana na yeye, wakawa wanatembea, wanaenda huko akaone huyo mtoto. Wakafika mahali nyota ikawa ionekani tena, haiko tena, ilizimika. Herode alipoinuka tu kutaka kujua wanaenda wapi, alisema hebu twendeni pamoja. Wakaenda, wakifika mahali Mungu akageuza habari. Mungu akasema hapana, akarudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Herode na wafalme na watu wake wakarudi. Waliporudi ile nyota ikatokea, ikawaongoza mamajusi wa mashariki mpaka mahali Yesu amesaliwa.
Katokea. Alikuwa amezaliwa. Amen.
Na Yesu alitumwa na Mungu haje kwako hakuletea nyota ndio ikuongoze kufikisha mbinguni mahali Mungu yuko. Wacheni kutafuta nyota za mashetani na za waganga. Watu wengine wamejificha kwa makanisa na ni waganga.
Kweli. Hapo sasa.
Wamejificha kwa kanisa na ni na ndio maana wanafanya mambo ya kuua watu bila
Waganga. Unapigia Yesu.
kujua kuna nini, ndio wapate promotion. The way wanapeana sacrifice, the way wanapewa promotion.
Unapata fedha.
Unasikia mtu ameinuka within mwaka mmoja, mwaka mbili, mtu ameinuka na anatesa binadamu wenzake.
Shindo kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Wanangu wa kiroho, heri nikafika na wawili ama watatu mbinguni, lakini tuwasili mbinguni.
Kabisa.
Lakini wangapi wako tayari kwenda mbinguni?
Kafika mbinguni.
Amen.
Wangapi wako tayari kushika neno la ukweli?
Amen.
Yaani maandiko ilituona kabla hatujajua, mna macho lakini hamuoni, mna masikio lakini hamsikii. Maajabu hayo. Mungu alituona hata kabla hatujazaliwa. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Shindwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ibilisi kazi yake ni kuiba na kuua na kuharibu. Tutakataa kila roho ya kuzimu na tutaikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Na tutakataa katika jina la Yesu aliye hai.
Hai.
Ehe, soma neno.
Ombeni ili kukimbia kwenu
Ombeni ili kukimbia kwenu
kusiwe wakati wa baridi
kusiwe wakati wa baridi,
wala siku ya Sabato,
wala siku ya Sabato,
kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa,
kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki
dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Basi wanangu, itategemea utakaaje na Bwana Mungu wako. Itategemea Mungu akija kwako Ataona utakatifu. Biblia inasema kutakuweko dhiki nyingi ambao haijawahi kuwako na haitakuwako.
haijakuwako na haitakuwako Ni kali sana.
Kwa hivyo ni vitu vinakuja viko vizito.
Kali sana.
Shikeni amri za Yesu, kwa sababu alituambia tusiogope, kwa sababu tuko na yeye. Yeye ndiye jemedari wa vita. Yesu peke yake ndiye anaweza kutushindania.
Amen.
Na mkitaka mjue ni kweli, kama mimi nilipata accident na maisha yangu kila mtu akajua nimeisha. Lakini leo nasema Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Kwa sababu ya yeye mwenyewe aliye akanitoa kwa kaburi akanifanya mtu tena.
Amen.
Na ndio nitangaza jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata sina wasiwasi, kwa sababu Biblia inasema nyakati hizo hata walio watakatifu watapotea.
Kweli.
Na hata walio wa ukweli watabaki wachache. Walio wa ukweli
watabaki wachache.
Sema Bwana niko. Bwana niko. Ukiona umebaki sema Bwana niko. Tamka tena
Bwana niko.
Mwambie tena Bwana niko. Mwambie kwa ajili ya neno lako.
Kwa ajili ya neno lako.
Bwana niko.
Bwana niko.
Mwambie tena
Bwana niko. Bwana niko.
Kwa ajili ya neno lako Bwana niko.
Lako.
Bwana niko.
Twende.
Kwa ajili ya neno lako Bwana niko.
Na nitatii.
Na nitatii.
Na nitasikiliza neno.
Na nitasikiliza neno.
Sitakimbilia miujiza.
Sitakimbilia miujiza.
Kwa sababu wewe mwenyewe unasema.
Kwa sababu wewe mwenyewe unasema.
Ehe, soma.
Inua mikono juu. Na kama siku hizo
Na kama siku hizo
zisingalifupishwa, asingeokoka mtu yeyote.
zisingalifupishwa, asingeokoka Mtu yoyote.
Lakini ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo.
kwa kwa ajili ya wateule zitafupishwa Siku hizo.
Inua mikono sema Bwana asante.
Yesu ni asante.
Tena
Bwana ni asante.
Wakati wa mateso yatafupishwa kwa sababu tunajulikana.
Amen. Oh, asante Yesu. Wakati huo
mtu
akiwaambia,
tazama tazama Kristo yuko hapa, au yuko kule, Msisadiki.
Kristo, yupo hapa, au yuko kule, msisadiki.
Hapo nasikia Bwana anasema nini? Binadamu yoyote hakikwambia pale kuna pastor anaomba sana, Usiende.
Usifuate. Kabisa.
Ako pale, usiende. Yuko kule, usiende. Yesu mwenyewe anakuonya. Alijua, aliona kabla wewe hata matope yako ya kukuumba ilikuwa hata sijui ulikuwa namba ngapi. Sababu sisi tuko kwa generation ya karne ya mbali sana.
Ya nne. Ya mwisho.
Ya mwisho.
The last generation.
Last generation we are there now. And at that time hata huko unajulikana kama itakuwa. Lakini akasema kwa sababu yeye ni mwenye enzi na anajua, akatuandalia sisi tusiojua ili tusome neno lake na tujue yaliyo mapenzi yake.
Amen.
Wapendwa, twendeni na Yesu Kristo.
Asante
Tuacheni takataka za kupaka Yesu matope. Tunamuongezea Yesu sarakazi. Kwani neno kama hii haiwezi kukufikia na ikakuokoa?
Inatosha.
Ni lazima uwekwe mavitambaa.
Hata
Ni lazima upakwe mafuta.
Haitaindi.
Ni lazima wewe upatiwe kitu chochote kinahusikana na Mungu. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Yesu mwenyewe akasema watakuja Makristo wa uongo nao watadanganya wengi.
Kristo wengi, Kabisa. Iko hivyo sasa.
Sasa sasa mkiangalia dunia yote, nimeona mwingine anaangusha wengine pongolio. Kama sasa hii nimekuja hivi na nawaambia sote tuangukeni chini. Pongolio.
Wote wanaanguka.
Wote mnaanguka. Na tena mkianguka mnainua miguu juu.
Na wamevaa white wote.
Na wote wamevaa white. Yaani hata mwanamke na wote waanguki na chale ama na tumbo. Wanaanguka na mgongo na kuinua miguu juu.
Giza.
Nimeona mwingine ako na fimbo anachapa kama punda.
Chapa washirika.
Jameni.
Lakini anaosha mtu.
Mwingine anawekelea mguu juu ya kichwa cha mtu na anaoshia kichwa hapo.
Ndio watakatifu.
Yesu iko wapi hiyo kwa Biblia?
Hamna.
Iko wapi?
Yote hamna.
Halo.
Halo.
Hata ukisikia Yesu aliosha wanafunzi miguu, translate ya hiyo neno, Yesu alikuwa anasema mkiwa na upendo wa kufikia kuosha mwenzako mguu, huo ndio upendo wa ukweli. Yaani ule upendo, yaani ukikuwa na upendo Mungu atakupenda sana.
Amen.
Ukikuwa na nini?
Na upendo.
Upendo. Ndio maana Yesu alionyesha upendo kunawisha wanafunzi wake miguu. Alikuwa anataka kuonyesha watu
Upendo.
jinsi wateule wake wanatakana wakae.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa la Yesu linapakwa matope, limesalitiwa, limeuziwa miungu, masanamu, ufalme wa giza unatembea katika mataifa. Shetani ameinuka na sarakasi zake nyingi sana, lakini kwa hivi karibuni atakomeshwa. Wanangu, fungukeni macho. Mji wa mbinguni ni mtakatifu na unastahili utakatifu. Tuambianeni ukweli na ukweli utuseti free. Biblia ituambii tukaabudu miungu. Mungu anatakana aabudiwe katika roho na kweli. Mtakatifu, mtakatifu, wastahili Mungu wa Israeli. Mtakatifu, mtakatifu, unastahili Bwana wa majeshi katika roho na kweli.
Amen.
Si kupakwa mamiti shamba, mafuta, unakunywa damu, unakula mkate wa Satani.
Mkate wa Judas.
Ai. Hati kwa sababu uko na taabu, hati kwa sababu umelala njaa, hati kwa sababu biashara yako imeanguka. Satani.
Ashindwe.
Satani.
Ashindwe.
Wewe unadanganywa uende kwa shetani kwa sababu ya tumbo. Utakuwa sawa. Ikishiba itakwambia hata tumbo ikishiba lazima ukimbie kwa choo ukapunguze. Yeah. Shetani ashindwe. Watu wengi wanakosa kujua, tutafuteni Mungu wa ukweli, tuachane na sarakasi. Tena Mungu asaidiwi kazi. Wale wanaoenda kuongezewa nguvu kwa wokovu wao, kupewa vitu vingine tofauti, wanaenda Nigeria, wanapewa vitambaa, wanapewa mafuta, wanapewa maji, wanapewa vitu vyovyote. Tambueni hiyo ni miungu. Wewe ukiingia kwa mavitu kama hayo, jiandae kwenda jehanamu. Na si mimi na kuhukumu, Yesu ananena. Wakati ule Yesu alikuwa anaongea, mkisikia Yesu yuko kule, msiende. Yuko pale, msitoke. Yuko kule, msiende. Sasa Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa anajua watakuja makristo wa uongo na watawatoa nyinyi kwa imani nzuri, waweke kwa imani mbaya.
Kweli.
Hapa duniani hata mtu ajenge munara apike mbinguni mijengo, mwisho wake ni ardhi.
Taporomoka
Ataacha kila kitu aende wapi?
chini.
Tutafute neno ama tutafute maneno?
Tafute neno.
Kujenga si mbaya, mtu ajenge, it's okay, ni mali ya dunia. Lakini nataka ulinde nafasi ya Yesu Kristo. Lazima tujenge, lazima tufanye kila kitu, lakini isiwe ni tamaa ya kuonekana wewe ni bingwa wa maisha ya juu, na kumbe utumii Mungu, unatumia miungu. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Shindwe.
Yaani kitu kidogo. Na kama Mungu kweli aishie mbinguni anatumia utukufu wake na mwanadamu, naye pia nitamshangaa
Hajawahi. Hajabadilika.
kama atatumia
Yule jana, leo na hata milele.
utukufu wake na mwanadamu, atanishangaza.
Hajawahi.
Ijapokuwa alitabiri Aliongea. Alisema hizo nyakati zikifika mimi nitakuweko. Soma.
Inua mikono juu. Kwa maana
Kwa maana
watatokea makristo wa uongo
watatokea wa makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, nao
nao watatoa ishara kubwa
watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata Walio wateule.
na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nani anaongea?
Yesu.
Nani anaongea?
Ni Yesu.
Anasema hao watu watakuwa hivyo, watafanya maajabu makubwa Kila mahali utasikia wamefanya nini?
makubwa.
Maajabu.
Na ndipo dakika ya mwisho utasikia Biblia ikisema, na ni Yesu anaongea. Siku ya mwisho watasema, Bwana Bwana, tulifanya miujiza lakini haikuwa, tulitumia jina lako lakini haikuwa ni wewe. Wanangu wa kiroho, naomba kila mtu yuko hapa hafunguke akili zake. Watu wengi wamepotea sababu kazi hakuna, watu wanahangaika, wana njaa, wanaishi maisha magumu, lakini shetani amechukua nafasi kudidimiza watu. Hata watu wa Mungu wako na taabu sana, lakini remain hapo, usichange, usichange, simamia hapo, kwa sababu ukiweka roho yako kubabaika kwa ajili ya mali iko kwa mtu mwingine, basi ujue huo ni ugonjwa, hauna daktari. Hata nitavaa jacket kama hiyo iko na mtumishi, si utakonjeka tumbo?
Hiyo ni yake.
Nitavaa kiatu kama hicho kiko na mtumishi. Nitakaa kama Martin yako na chest chest. Checked checked. Hata nitajifunga kitambaa kama mtumishi kesho.
Hiyo ni bure.
Hapana, nitakuwa na gari. Hiyo roho itakusukuma mpaka uache Yesu wa ukweli uende kwa miungu ndio ikupatie ile mali yao.
kwa miungu, Yeah.
Na Biblia inasema itanyenyua kila kitu chote cha dunia kitapita. Na cha ukweli, wale mnaangalia nchi ya Turkey, nchi ya Turkey, nchi ya Turkey, na kuambia kitu kimeitwa huko ni kasi, yaani ni laana. Hiyo nchi mbingu imepita na kuwasiaka, na huko Brazil, huko India, huko Syria, mbingu inapita, huko Somalia, huko Iran, Iraq,
Amerika,
huko kwenye wanauawa watu huko,
Marekani, Sudan,
huko Saudi Arabia, Saudia huko, na huko Amerika.
Saudi Arabia,
Kwa sababu gani?
Mafuriko
Watu hawa wanakejeli Mungu sana. Watu hawa wanakejeli Mungu, kiwango cha Mungu anaweza kuinuka tena jambo mbaya sana.
na anawacheka.
Gusa jirani yako, mwambie roho yako mgonjwa.
Roho yako gonjwa.
Muulize tena.
Roho yako mgonjwa.
Mwambie tena.
Roho yako gonjwa.
Itaponaje?
Itaponaje?
Ni usikize neno ya leo.
Sikize neno ya leo.
Itakutibu ule ugonjwa uko nao.
Itakutibu Ule ugonjwa uko nao.
Yesu atakuponya.
Yesu atakuponya.
Moyo wako utapona.
Moyo wako Utapona.
Anasema katika neno lake, nyakati hizo watawaambia Yesu yuko kule.
Anasema katika neno lake, nyakati hizo watawaambia Yesu yuko kule.
Kumbe unaenda kufa.
Kumbe unaenda kufa.
Walisikia Yesu kutoka wakiwa huko.
Walisikia Yesu kutoka huko.
Wakiwa kule Western.
Wakiwa
kule Western.
Wakiwa Kisumu.
Wakiwa Kisumu.
Wakiwa Uganda.
Wakiwa Uganda.
Wakasikia huko Mombasa kuna Yesu.
Wakasikia huko Mombasa kuna Yesu.
Walikuja kuzikwa.
Kuja kuzikwa huko.
Kama wangesikia sauti ya Yesu hawangezikwa.
Kama wangesikia sauti ya Yesu hawangezikwa.
Kwa sababu Yesu alisema akianza kukuja kila jicho litamuona.
Amen.
Yesu mwenyewe, watu hao wenye hamsomi Biblia mnapotea sana.
Kabisa.
Kwa sababu kama usomi Biblia, hata pastor anakushika kama kondoo, Anakudrive Satani.
Ashindwe.
Satani.
Ashindwe.
Anakuambia usile. Ufunge uende kwa Mungu. Hakuna mahali Biblia inasema watu wafunge waende kwa Mungu. Kwenda kwa Mungu anaenda kispiritual. Wakifunga wanamuomba Mungu, anakutana naye katika ulimwengu wa kiroho. Anajibu maombi yao. Na yeye mwenyewe ana sosi. Hata nimeshangaa kule Sevi anasema amenyimwa chakula.
Analalamika kweli. Anapewa
Nimeshangaa.
Ana complain na wenzake wanakufa huko msituni.
Sasa ndio nikwambie huyo mwanaume hayuko nomo. Hata mimi ningeweza kuambia serikali yetu kama inaweza kualau wampime mendo, akili zile ziko na huyo mtu si zake. Alifanya kuvalishwa ushetani, akageuzwa akili yake, akageuzwa kama wazimu, akakaa kama zombe.
Akutaja Yesu tu.
Anataja Yesu tu, lakini yale matendo anatenda afili uchungu. Na ningeliomba achunguzwe sana. Mimi naweza kusema hizo akili si zake, hayuko nomo. Kuna ile kitu ilimfanya zombe, na hizo vitu anaenda kula huko ndizo wakikunywa ati ni divai, sijui ni nini nyekundu. Unajua tukienda kiroho, mimi naweza kuambia makosa si yake, yeye hayuko nomo, na hiyo yote alifanya hakuweko, na ndio kitu kilizuia mambo haikuonekana hapo ikitendeka. Ile black magic ndio ilifunika kila kitu yote na akatumiwa.
Alitumikishwa. Tazama,
Tazama,
nimekwisha kuwaonya mbele.
Nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msisadiki.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, Msisadiki.
Yesu ndio huyo akasema ameshawaambia
mapema.
Sasa wale watu wangekuwa nasoma neno la Mungu na wangekuwa naenda kanisani, hii maneno hawangekufa.
Yeah.
Kwa sababu angekuwa pastor wao amewasomea, kuna manabii wa uongo watakuja na wakiwaita msie. Sasa naye watu wa siku hizi ukiambia mtu njoo kanisani, ana shughuli na kanisa. Ana shughuli na kanisa kabisa.
Nataka miujiza.
Anataka tu miujiza. Anataka akapata utajiri. Mary Kagendo si anapeana utajiri. Mary Kagendo anapeana Yesu Kristo na Mungu mwenye enzi.
Amen.
Kama utajiri utautaka, utajiri msafi hauna uchafu, utakuja kwako.
Amen. Kwa maana
Kwa maana
kama vile umeme,
kama vile umeme, hivyo ndivyo kutakavyokuwa
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga,
Kwa kuwa popote ulipo mzoga,
ndipo watakapokusanyika tai.
Bwana Yesu anaongea wazi. Gusa jirani yako, mwambie jirani, simama imara.
Jirani, Simama imara.
Yesu anarudi.
Yesu anarudi.
Shida tuko nazo ni za muda kidogo.
Shida tulizo nazo ni za muda tu.
Usihofu kwa taabu za dunia.
Usihofu Kwa taabu za dunia.
Mbingu zinakujua.
Mbingu zinakujua.
Wacha ukamedemete.
Wacha ukametemete.
Gusa jirani yako, mwambie jirani.
Jirani.
Gusa jirani yako, mwambie jirani.
Jirani.
Bwana Yesu anakupenda sana.
Bwana Yesu anakupenda sana.
Muabudu katika roho na kweli.
Muabudu katika roho na kweli.
Lakini
Lakini
mara baada ya dhiki ya siku zile,
mara baada ya dhiki ya siku zile,
jua litatiwa giza,
jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Muda ambao uko mbali, mnaenda kuona Yesu akitenda maajabu. Tunasonga na mbele. Tunasonga na mbele.
Yesu anatupenda. Alitukufia msalabani kwa kilio na uchungu. Mpendwa ndugu, dada, umekombolewa kwa damu ya dhamana. Umenunuliwa kwa damu ya dhamana. Na Yesu hawezi kukuacha. Wewe ni mgonjwa na kuambia utapona. Wewe ni mtu umeishiwa, Yesu atakulisha. Usione kama taabu itakupatia shida. Hiyo taabu inakupatia wewe uombe, urudie kuomba, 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 ndio usonge karibu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo Nazareti mtakatifu, ukaturehemu, ukatuwezeshe, ukatutawale, ukatutakase mbingu na nchi na dunia na vyote vijazavyo Bwana.
Enda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninakuja kwako. Mimi nikitambua ni mwenye dhambi. Kweli Mungu wangu, nafuatwa na watu nisiowajua.
Acha ukaweze kutusaidia, ukatuwezeshe, ukaturehemu, ukatutawale, ukatutakase, ukatupiganie Bwana.
Kanisa letu linafuatwa na watu tusiowajua. Bwana tuokoe. Enendeni mbele za mwambieni Bwana.
Fungua moyo wako na sauti yako mpendwa. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana, jemedari mkuu wa vita na majeshi yote ya mbinguni. Yesu alisema hicho kipindi cha dhiki kitakapokuja, hata walio wateule wengi watanyanyaswa na adui. Mwambie Bwana, kanisa lake linahitaji tu neema. Kanisa lako Yesu linahitaji neema na kweli Baba na msamaha. Ulikuja kwa mkono wa mtumishi wako Daudi kwamba ukaleta neema na kweli. Hata watu wakauliza, laweza neno njema kutoka Nazareti? Baba, ulizaliwa katika mji wa Bethlehemu, mji ambao hukuwa na sifa yoyote. Baba, wengi wananena, wengi wanatamka, wengi wanakusudia, lakini tunajua kwako Yesu kunalo jina lipitalo majina lote. Bwana Yesu tawala, Yesu jitukuze. Baba turehemu, rehemu hekalu lako, rehemu kanisa lako, rehemu mahali hapa Baba, madhabahu yako. Wewe mwenyewe Yesu ulisema wewe ndiyo nyota ya kung'aa ya asubuhi katika nyumba ya Israeli, katika nyumba ya Daudi kulitoka mtawala, katika viuno vya Daudi ndipo tumepatikana. Baba, tumetokana na jina lako Baba, tunajua wewe ndio msao, wewe ndio mung'ao wa utukufu wakati kama huu. Baba, tunataka tukuone mfalme wa ajabu, yeye Yesu mtakatifu. Malaika wako alishuhudia Waefeso, alishuhudia makanisa saba ya kwamba utakuwako, mambo yatakuwako ya kutisha, mambo yatakuwako ya kutisha. Baba, tunayaona, dhiki imekuwako, mateso yamekuwako Baba, kumekuwa na uvuguvugu, mambo mengi yanatendeka ya kuvunja moyo, lakini Baba tutasimama mbele zako Baba, tutashikilia kwako. Unasema Baba, kila mtu ashike alicho nacho, asije mtu akamnyang'anya. Baba, tuwezeshe takatifu, watu wako wanasikia mengi, wanaona mengi, wengi wanavunjika mioyo, maana unasema kutakuwako nyakati za hatari, kutakuwako nyakati za kutisha. Baba, mambo yanaonekana wazi, mambo yanaonekana dhahiri. Baba, tunakuomba ukatenganishe giza na giza na mwangaza machoni petu, ukatenganishe mambo ya giza na yaliyo ya nuru machoni petu. Baba, tunakataa maroho ya kuchanganyikiwa, tunakataa imani ya kuchanganya. Baba, tuwezeshe tukalielewe na kulitafakari neno lako usiku na mchana, maana unasema wanawali 10, watano walikuwa taa zao zina akiba ya mafuta. Baba, tusije tukasinzia, sie tukasinzia Bwana, tukakosa kuweka akiba ya mafuta, tukakosa kujua wakati wako, tukakosa kukungojea Bwana tukiwa katika hali ya utakatifu. Baba, turehemu, turehemu kanisa lako, turehemu nyakati ni mbaya, turehemu Yesu, wewe mwenye uzima, uliyekuwako wakati wa Nuhu, uliyekuwako wakati wa Sodoma, uliyekuwako wakati wa Herode, uliyekuwako wakati wa Farao, uliyekuwa malaika, ulikuwa na Danieli, ulikuwa na Shadraka na Meshaki na Abednego katika ule moto, uliyekuwako na Paulo na Sila pale gerezani. Baba, uliyekuwako na Petero na Yohana walipokuwa wameshikwa kwa gerezani. Baba, turehemu, turehemu Yesu, turehemu, nyakati ni mbaya, tuone ufalme wako, turehemu Bwana, tusikose kuona ufalme wako, maana Mungu unasema waliowekewa tayari ufalme ni wale wenye moyo safi, ni wale wenye moyo safi, ni wale walio wapole, ni wale wapatanishi. Baba, tukaweze kukupendeza, tukaweze kutenda katika haki, tukaweze kutenda yaliyo ya haki. Baba, tukatimize Makusudi yako Baba, tusiyatende yatakayopendeza mioyo yetu na mawazo yetu, tukupendeze Mfalme. Umetukusanya hata leo, ilikuwa ni siku yako ya Sabato. Baba rehemu, taifa la Kenya linayo mengi mabaya, nchi yetu imekuwa makao ya ule mwovu.
Inua mikono yako. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mfalme Bwana Yesu, Mungu wa pekee mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye uweza na tena mamlaka.
Yes.
Watu wako wako na kilio na huzuni ndani ya mioyo. Sasa tuliogopa mataifa na tukaingia kwa nyumba yako, na tunatumia neno lako ili tupate mkono wako wa kutuokoa.
Yes.
Itakuwaje Baba tunaishi kwa magonjwa? Itakuwaje Baba watoto wengine wanakonjeka hata unashindwa mtoto huyu utamtibu aje? Itakuwaje mbaba atakonjeka atashindwa huyu mbaba ataponaje? Itakuwaje hata mama huyu atakonjeka au hatajulikani atatibiwaje? Bwana Yesu, magonjwa mengine hata hatujui yametoka wapi. Bwana Yesu, tunaishi maisha ya kutaabika.
Yes.
Hili ni kanisa lako mtakatifu.
Ndio Bwana.
Bwana, iwepo ni dhambi iliyotufunga.
Yes.
Tukakosa kazi, tukakosa hata mpea ya kwenda manyumbani.
Ndio Bwana.
Wengine wamekaa hapa miaka na miaka waendangi manyumbani.
Oh yes.
Wengine wako hapa hawajawahi kujenga mtakatifu.
Ndio Bwana.
Wengine wako hapa wako na watoto wamekuwa kichwa masuku.
Ndio yes.
Nao wanasema tuombe nao utatusaidia.
Ndio yes.
Bwana turehemu kwa udhaifu wetu.
Turehemu yes.
Bwana turehemu kwa udhaifu wetu.
Turehemu yes.
Kwa jina la Yesu turehemu.
Turehemu yes.
Mungu wa Israeli Baba turehemu.
Turehemu yes.
Tumekuwa watu wadhaifu na wanyonge, turehemu.
Turehemu yes.
Kila roho inayotufuata kwa jina la Yesu, chinja.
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 Sauti yako. Jina la Yesu. Hiyo maroho.
Chinja. Chinja.
Chinja.
Chinja.
Chinja.
Chinja.
Chinja.
Hiyo maroho.
Chinja.
Chinja kwa nguvu.
Chinja.
Chinja kwa nguvu.
Chinja.
Huyo mchawi.
Chinja.
Hiyo nyoka.
Chinja.
Hiyo mizimu.
Chinja.
Mahali walifanya.
Chinja.
Yesu tumekuja.
Chinja.
Malizana nayo.
Chinja.
Malizana nayo.
Chinja.
Kwa jina lako.
Chinja.
Malizana nayo.
Chinja.
Hizo mavitu.
Chinja.
Wanatuma.
Chinja.
Za mavi, za uchawi.
Chinja.
Wanatupaka mavi.
Chinja.
Wanatumia mavi yetu.
Chinja.
Wanatumia mavi ya mtu.
Chinja.
Ya umbwa.
Chinja.
Wanatuwekea nuksi.
Chinja.
Chinja kabisa.
Chinja.
Na panga za moto. Chinja hizo mavitu. Hizo roho zinaonena.
Chinja.
Zinao ndani.
Chinja.
Chinja kabisa.
Chinja.
Mashetani.
Chinja.
Mizimu.
Chinja.
Walikupeleka. Hiyo roho.
Chinja.
Walituma.
Chinja.
Wakiwa uchi.
Chinja.
Walivalia mavazi.
Chinja.
Nyekundu.
Chinja.
Nyeusi.
Chinja.
Nyeupe.
Chinja.
Connection.
Chinja.
Connection.
Chinja.
Chila kabisa.
Chinja.
Walikuita majina.
Chinja.
Walileta irizi kwa kazi yako.
Chinja. Chinja.
Mchinje kabisa.
Chinja.
Hiyo maradhi waliokusukumia.
Chinja. Chinja.
Wamekusukumia.
Chinja.
Kukaukiwa.
Chinja.
Kukosa pesa.
Chinja.
Kukosa pesa.
Chinja.
Kwanza kwa pesa.
Chinja.
Ndio wameingia sana.
Chinja.
Ndio wameingia sana.
Chinja.
Upanga mkali.
Chinja.
Upanga mkali.
Chinja.
Wa mtumishi wa Mungu.
Chinja.
Ezekiel mwana wa Mungu alinena kabisa.
Chinja. Chinja. Chinja.
Akasema tuwapeleke maadui na upanga mkali.
Chinja. Chinja. Chinja.
Chinja kabisa.
Chinja.
Chinja kabisa.
Chinja.
Chinja huyo adui.
Chinja.
Chinja huyo adui.
Chinja.
Ako wapi? Amejificha wapi?
Yes.
Mahali amejificha.
Chinja.
Chini ya ardhi.
Chinja.
Hizo miungu zake.
Chinja.
Kwa jina la Yesu.
Chinja.
Katika
jina la Yesu Kristo.
Kamata hiyo spirit. Regesha. Twende.
Chukua.
Regesha. Kile walete. Twende.
Chukua. Kuzimu ndani.
Katika sema kwa jina la Yesu Kristo. Pando isiyopandwa na baba yangu. Naing'oa. Naing'oa. Twende. Ng'oa kwa jina la Yesu.
Kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Pando.
Ng'oa kabisa.
Naing'oa.
Kanisani.
Naing'oa.
Kwa mshiriki.
Naing'oa.
Ng'oeni kazini. Kule bara.
Nang'oa.
Ng'oeni kwa jina la Yesu.
Ng'oa.
Kwa jina la Yesu.
Ng'oa.
Kile kilipandwa ndani ya makaburi, ndani ya mapango.
Ng'oa.
Karibuni kabisa.
Ng'oa.
Twendeni kiimani.
Ng'oa.
Mahali waliweka pesa yako ikawa ipatikani.
Ng'oa. Ng'oa. Ng'oa.
Ukipata pesa sina kuondokea haraka sana.
Ng'oa. Ng'oa. Ng'oa.
Umekuwa mtu wa madeni.
Ng'oa.
Kwa jina la Yesu.
Ng'oa.
Kwa jina la Yesu.
Ng'oa.
Hiyo roho aliyotuma.
Ng'oa.
Bwana Yesu uko wapi?
Ng'oa.
Bwana Yesu uko wapi?
Ng'oa.
Yesu tuko hapa.
Ng'oa.
Yesu ng'oa ng'oa.
Ng'oa.
Ng'oa kabisa.
Ng'oa.
Ulipewa mamlaka.
Ng'oa.
Ulipewa mamlaka.
Ng'oa.
Ulipewa mamlaka.
Ulipewa mamlaka Yesu.
Ng'oa.
Yesu ulipewa mamlaka.
Ng'oa.
Twang'oa kwa jina lako.
Ng'oa.
Twang'oa kwa jina lako.
Ng'oa.
Tuharibu kwa jina lako.
Ng'oa.
Mfalme wa giza.
Ng'oa.
Tunauharibu kabisa.
Ninang'oa.
Tunaung'oa kabisa.
Ninang'oa.
Kwa jina lako Baba.
Ninang'oa.
Kwa jina lako Baba.
Nang'oa.
Twende kabisa.
Nang'oa.
Ng'oa kabisa. Yale maroho waliotengeneza, walitumia, wakinena, watakipata.
Inama chini. Ng'oa. Chawi. Ng'oa.
Hiyo promotion
Ng'oa.
walikalia pesa, walizika pesa yetu, walichukua pesa yetu.
Ng'oa.
Mwambie lete, mnyang'anye, lete, mnyang'anye,
Ng'oa. Let.
lete pesa yetu, lete nyota yetu, twende kabisa.
Amurisha. Tisha. Maisha.
Enda na hasira.
Tisha. Sauti kwa imani. Tamka sauti.
Twende kabisa. Nataka ufanye
Let. Let.
Kamata.
Endea kwa sauti, kwa ujasiri.
Mnyang'anye. Ni nini imechukuliwa ya mtumishi wenu?
Command.
Ni nini imechukuliwa ya mtumishi wenu?
Command. Amurisha kwa ujasiri.
Nendeni Nendeni mkamnyang'anye.
Lete biashara, pesa, shamba, watoto, urithi wako, kile kilienda, afya, lete kanisa, washiriki walioenda, baraka, hiyo nyota, Yesu, lete hiyo ndoa, watoto, maisha yao, lete, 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 uhai, uhai wako, maisha, maisha, miaka yako iliyochukuliwa, lete, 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 Let.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pesa za kwako. Twende kabisa. Twende, twende, twende. Twendeni kabisa. Kile kilienda. Kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, kwa kanisa. Twende, twende, twende. Ita kabisa. Ita kabisa, kabisa. Ita kabisa, kabisa. Kile walitumia, wanatumia nini? Walinena maneno, wakiwa wanaenda, wanatumana. Power zao tunazichukua, tunazichukua hizo power zao tunazichukua kwa jina la Yesu, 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 kweli jina la Yesu, kwa jina la Yesu ipatikane kabisa hiyo power, hizo power za huko mizimuni ya kutoa familia kwa mizimu wanatoa sadaka.
Let. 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 Let.
Aje twende kabisa.
Let. Let.
Chukua na nguvu, chukua, enda na hasira, enda na hasira, enda na hasira.
Let. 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 Let.
Yesu chukua, chukua kile lilichukua.
Let. Let.
Walichukua nini yetu?
Let.
Hatuna ukoo na wao, hatuna mamlaka, hatuna ukoo na wao, hawana mamlaka kwetu, hawana mamlaka kwetu.
Let. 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 Let.
Kwa jina la Yesu chukua, kwa jina la Yesu chukua, kwa jina la Yesu chukua, kwa jina la Yesu chukueni kabisa.
Let. Let.
Pesa zetu zirudi, pesa zetu zirudi, nyumba zetu zirudi, leteni, leteni, biashara irudi, biashara irudi, pesa irudi, twende, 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 twende.
Let. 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 Let.
Walichukua pesa, walichukua nyota zenu, walichukua nyota zenu, wakasema mtapata.
Let. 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 Let.
Chukueni hiyo nyota, chukueni hiyo pesa, chukueni maisha yenu.
Let. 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 Let.
Ilichukuliwa na mwanaume na mwanamke na mganga wa Nigeria, wa huko Tanzania, twende kabisa, huko India, mahali popote chini ya dunia, mahali waliketi wakiwa na uchawi, wakiwa na uchawi, midomo yao iwe na upanga, midomo yao ijazwe upanga, ijazwe upanga, wakose kuongea.
Let. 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 Shukuru, fungua kinywa chako. Mikono yako iko chini, utampaje Mungu utukufu? Mwinulie Bwana mikono juu. Anakaa mbinguni, mpe utukufu. Mpe Bwana utukufu mbinguni, mwambie ni asante kwa utukufu wa jina lake. Hali ya anga ilivyokuwa, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, alikuwa mfalme zaidi ya wafalme wote duniani. Amekuwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ambaye ni kimbilio na tumaini la wanyonge na wenye haki. Mwambie Bwana asante takatifu kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako na mamlaka yako na nguvu zako. Pokea utukufu na sifa na heshima zote zikurudie wewe mbinguni. Bwana Yesu, ni asante kwa ajili ya ushindi wako. Asante kwa ajili ya kuwa wewe Bwana wa Sabato. Asante, wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa Bwana. Pokea utukufu na sifa. Pokea shukurani zetu juu mbinguni. Umeketi mahali pa juu, umeketi mahali patakatifu. Jehova ni asante, takatifu ni asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ukuu wako, asante kwa kuwa wewe ni mkuu wa enzi na mamlaka. Asante mfalme wa Israeli, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa kibali chako siku ya leo, asante kwa neema yako, asante kwa kutukusanya siku ya leo tukuabudu, asante kwa kuwa wewe ni Bwana wa Sabato, asante kwa ajili ya huruma zako, asante kwa msamaha wako, asante kwa kusikia maombi ya watu wako Bwana, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sifa zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu wa huruma, asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Bwana Yesu, pokea utukufu na sifa, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Bwana, wewe ni mfalme. Yesu, wewe ni mwaminifu.
Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme, wanao ndio hawa. Baba, hii ndio kisima. Angalia Baba, wamekuja, wanahitaji kuona nguvu zako, wanahitaji kuona kibali chako. Mungu wa rehema, mfalme Jehova, twainua nafsi zetu na mikono yetu mbinguni. Baba, tunasema ni asante. Ulitukusanya ukiwa na lengo na sababu. Umetenda miujiza kiwango cha ajabu. Hata kuabudu hapa ni jina lako. Bwana, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Mungu wetu Baba, tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Mungu wa rehema Baba, tunasema ni asante.
Asante Yesu.
Aliyekuwa mgonjwa Baba amepona. Aliyekuwa amefungwa Yesu amefunguliwa.
Ndio Yesu.
Aliyekuwa mateka Baba amefunguliwa.
Ndio Yesu.
Yale maroho ya wazimu yameenda.
Yes.
Yale mapepo yalitumwa hata kupitia viatu tunakemea.
Kemea.
Bwana Yesu akachukua kiatu, akachukua kivuli. Kwa jina la Yesu tunapasua, pasua hiyo kiatu. Pasua hiyo kiatu yako. Pasua iliyochukuliwa. Pasua ya mwanaume, pasua ya mwanamke, pasua akachukua nywele, pasua kwa jina la Yesu, pasua katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja kwako mkombozi. Mali yetu ilikuwa imepotea, sasa tunaanza kuidai.
Dai Yesu.
Kwa jina la Yesu tunadai.
Dai Yesu.
Wokovu wetu tunadai.
Dai Yesu.
Watu wetu waliopotea tunawadai.
Dai Bwana.
Kwa umoja na upendo tunadai.
Dai Yesu.
Yesu, unganisha kisima, unganisha, unganisha, unganisha wageni, watu wa zamani warudi kwa kanisa, wasikie neno lako wakati unganisha kwa imani katika
jina la Yesu Kristo.
Baba mwenye enzi uishie milele. Hakika Baba wewe ni Mungu. Nami nakuomba Baba yangu, ameinua mikono yao juu mbinguni. Kila mtoto Yesu mguze.
Guza Yesu.
Kila mtoto Yesu mguze. Aliyelaaniwa na anafungwa ni laana, Yesu mguze.
Gusa Yesu.
Aliyefungwa na anafungwa na wanadamu wa kike wa kiume, Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Maisha yao fungua.
Fungua Yesu.
Biashara zao fungua.
Fungua Yesu.
Bwana Yesu fungua.
Fungua Yesu.
Mipango ya kimashetani yote kuwafuata kule kwa biashara, milango hiyo Yesu funga. Mungu wa Israeli, wakafuatwa kule kutoka kule bara, wakatumiwa vitu kutoka kule bara, walitoka. Huo uchawi kwa jina la Yesu kauka.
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 Wa kutoka bara.
Kauka.
Ukauke.
Kauka.
Angalia ukikauka.
Kauka.
Angalia ukauke.
Kauka.
Kutoka kwa ndugu.
Kauka.
Kutoka kwa jirani.
Kauka.
Kwa mtu yoyote.
Kauka.
Mko na uko na yeye.
Kauka.
Hamuna uko na yeye.
Kauka.
Akausha.
Kauka.
Kausha kabisa.
Kauka.
Hiyo mashetani.
Kauka.
Ya ufukara.
Kauka.
Kausha kabisa.
Kauka.
Hiyo pepo la mauti.
Kauka.
Watu wanakufa.
Kauka.
Kila wakati. Kausheni kabisa. Katika
jina.
Inueni mikono juu mbinguni vizuri, vizuri. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme.
Yes.
Watoto wanakwenda shule.
Ndio Bwana.
Tunakataa mauti katika jina la Yesu Kristo. Na milango ya mauti Yesu funga. Milango ya accident Yesu Inua mikono yako tena.
funga.
Baba, kule shuleni iwepo kuna mwalimu ama ni shule iko na mapepo, kwa jina la Yesu lipua, lipua. Jina la Yesu Kwa hiyo shule, Kwa hiyo familia, Kwenye kuna vinyago, Wanatuma watoto Na maji na uchawi, Vitu vya kimashetani, Sisiingie shule, Tumeni kabisa.
Lipua. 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 Lipua.
Najua atabadilisha Nia ya kuoa watoto Na maaccident.
Lipua. Lipua. Lipua.
Vile wamejulikana, Wamekuwa wakichukua Masandaka.
Lipua. Lipua. Lipua.
Yesu Baba, Lipua kabisa Katika jina la Yesu Kristo.
Lipua. Lipua.
Inua mikono yako. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme.
Ndio Yesu.
Tunakutumaini wewe Baba, achilia baraka zako.
Achilia Yesu.
Achilia baraka zako.
Achilia Yesu.
Watoto wako wafunguliwe baraka, wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe.
Fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu.
Wanangu, kuweni waaminifu, mpokee, mpokee, fungueni.
Fungua Yesu.
Inafunguka, fungueni. Aya, fungueni.
Fungua Bwana hizo baraka, fungua Yesu, Kibali chako, fungua ukuu wako, uweza wako.
Aya, fungua.
Mamlaka yako iliyo juu zaidi, fungua Yesu.
Aya. Aya.
Fungua hiyo anga, fungua baraka, fungua kibali chako, fungua ushindi.
Kuna huyu ndugu alipoteza nguo yake ya ndani.
Fungua Yesu, fungua Bwana majeshi, fungua mtakatifu.
Ndio hiyo naona inarushwa nje. Haya.
Fungua Yesu, fungua.
Haya, tena tena, twende twende.
Fungua ushindi wako Yesu.
Kuna mwingine damu yake ilichukuliwa period ndio hii.
Fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu.
One one one, twende twende twende, fungua. Fungua kabisa, fungua kabisa, fungua kabisa. Fungua kabisa, fungua kabisa mahali uliwekwa. Fungua kabisa hiyo pesa mahali iliwekwa. Kile kilinenwa. Sema amen.
Amen.
Bwana wa majeshi anafunua. Nyumba yako imekuwa na mende nyingi sana. Baada ya siku 7 kwa jina la Yesu mende zitakufa. Wewe uko mahali hapa umedaiwa sana. Ukisimama vizuri na Mungu baada ya miezi 6 hiyo madeni itakuondokea yote.
Amen.
Wewe uko mahali hapa una uvimbe umekuvimba mahali na umekusumbua sana. Kuanzia dakika hii Bwana anaanza kwenda kumaliza huo uvimbe na Bwana atatukuzwa kwa jina lake.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, uko mahali hapa biashara yako ilikuwa imekufa, baada ya wiki 3 biashara zako zitainuliwa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo, umekuwa mtu una maana mbele za watu wako, amani itakuwa na utapendwa sana na watu.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, bwana wako ameoa mke wa pili na amekuficha. Baada ya wiki 3 wataenda kupigana na watawachana na atarudi kwako na atakwambia ukweli.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, huo unaganda miguu, unasikia kitu kinaganda kama jiwe. Hiyo ni jini inakuanga imetumwa kuja kukuvaa, na kwa siku ya leo ilo jini kwa jina la Yesu imekufa.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukijikuna mwili na kusikia mwili ukiwaka moto. Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na jina la Yesu liko na power, pokea uponyaji. Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukitoa harufu kwa mwili wako, harufu mbaya. Kuna saa tu harufu inakukujia na hujui inatoka wapi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, walikupiga na maji ya maiti na ikawa una uzuri tena, basi Bwana amekutakasa kwa damu yake.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa ukila chakula unasikia roho mbaya inakuchemuka utapike. Hilo ni jini lilikuingia na ikawa inazuia usile na huwa inakunywa damu. Kuanzia siku ya leo Bwana ameondoa hilo jini na umetakasika.
Amen.
Jirani yako ameweka majini kwa nyumba, na hii majini imekuwa ikitatiza watu hiyo area. Baada ya siku 7 mtasikia habari za ajabu hapo kijijini kwenu.
Amen.
Yesu anaenda kumvua nguo kumwaibisha, itakuwa wazi. Wewe uko mahali hapa, kuna nguo yako ilipotea na mahali ilipelekwa ilifungwa na ikawa vile imefungwa, imewekwa tu kwa mavitu, sijui kama ni manyoka, hiyo vision haikuji vizuri chini ya mawe, na Bwana wa majeshi amekutoa katika hicho kifungo.
Amen.
Wewe uko mahali hapa, katika shamba lile liko nyumbani, kuna chuma imechimbiwa chini ikiwa imepakwa marangi, na Bwana anaenda kuregesha hiyo shamba kwenu.
Amen. Thank you, Jesus.
Wewe uko mahali hapa, umekuwa saa ingine unachanganyikiwa na kosa amani, roho zinataka kukuua, unaona afadhali ufe ndio upate amani. Bwana anakuambia uende utubu na umrudie Mungu, naye atakurudia na kukubariki.
Amen.
Yesu wa Nazareti, baba yangu mtakatifu, wametazama madhabahu na madhabahu hii ni yako. Bwana Yesu, takasa hiyo maji.
Takasa Yesu.
Bwana Yesu, takasa biashara zao.
Takasa Yesu.
Bwana Yesu, takasa miili yao.
Takasa Yesu.
Bwana Yesu, takasa fedha yao. Bwana Yesu, takasa njia zao.
Takasa Yesu.
Walio na magari takasa.
Takasa Yesu.
Tunadai makastoma, tunawadai.
Tunadai. Tunadai.
Tunadai makastoma.
Tunadai wateja.
Kule kazini.
Tunadai.
Mahali unapata pesa.
Tunadai.
Dai haki yako.
Tunadai.
Sema amen.
Amen.
Baba mtakatifu wa mbingu na nchi, mfalme, adui yoyote anapowakaribia, piga na utisho.
Pa.
Piga na utisho. Piga na utisho.
Pa.
Akiwa mwanamke.
Pa.
Katika Inua mikono kabisa.
jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema tena.
Amen.
Sema tena.
Amen.
Sema tena. Amen.